Tunapozungumzia swala la kupanda kwa sarafu ya nchi yote, na kwa maana hii sasa kupanda kwa dola, maana yake dola kupanda, dola ikipanda maana yake shilingi imeporomoka. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba unakuwa unahitaji shilingi nyingi zaidi kusudi kupata dola hiyo hiyo moja. Maana yake hapa tunazungumza swala la ubadilishanaji wa fedha. Pale ambapo unakuwa unahitaji sarafu nyingi zaidi kununua sarafu moja kuliko ilivyokuwa kawaida, basi ile sarafu ambayo unahitaji nyingi zaidi inakuwa imeporomoka na hiyo nyingine imekuwa imepata nguvu. Pale ambapo kuna dola chache zaidi sokoni kuliko inavyohitajiwa, basi dola ile inapanda, kwa maana hiyo shilingi inashuka. Lakini sasa tutajiuliza nini kinafanya kuwepo dola nyingi zaidi sokoni au chache katika nchi kama Tanzania? Tukumbuke kwamba Tanzania kama Tanzania, kama ilivyo nchi nyingine, kama ilivyo Ghana, Botswana na kadhalika, haiwezi katengeneza dola za Marekani. Kinachofanyika, zile dola zinatengenezwa au zinaingia Tanzania kwa njia mbalimbali, moja kuu ikiwa ni kuuza bidhaa na huduma nje ya nchi. Kwa hiyo dola inavyopanda, maana yake bidhaa na huduma zote ambazo zimetoka nje zikalipiwa kwa dola moja kwa moja zinapanda bei. Kwa hiyo exchange rate, kuna kitu kinaitwa exchange rate variation. Lakini mipango ya nchi yetu hii, tuna mpango sasa hivi tunatekeleza mpango wa miaka 5 wa maendeleo na unatekelezwa kwa mpango wa mwaka moja moja maendeleo kupitia bajeti. Kuna baadhi ya vitu vilivyoko katika mle bajeti tulivibajeti katika shilingi, lakini tunaenda kuvinunua kutoka nje na zile shilingi inabidi tuzibadilishe ziwe dola. Kwa hiyo tutahitaji shilingi nyingi zaidi kuliko dola kuliko tulivyokuwa tumepanga kusudi tuweze kupata kipengele kile cha dola kama tulivyokuwa tukibudget. Tunasema hatukufactor in, hatukutizama na kuona kwamba shilingi inaweza ikaporomoka. Kwa hiyo inaweza ka affect utekelezaji wa bajeti, inaweza ka affect utekelezaji wa mwaka mmoja wa maendeleo, inaweza mpango wa maendeleo, inaweza ka affect mipango yote na kadhalika, ina affect uchumi wa watu binafsi na kadhalika. Pale tunaponunua kila kitu kutoka nje, vitu vingi kutoka nje, maana yake tunafanya demand ya dola iwe ni kubwa. Serikali ikiweka mazingira ambayo tutazalisha bidhaa na huduma nyingi nchini badala ya kwenda kuzinunua nje, mazingira ambayo tutanunua hapa ndani kuliko kuzipeleka nje, mazingira ambayo pengine utalii utakuja kwa wingi kutuletea dola nyingi, mazingira ambapo wawekezaji watakuja na madola yao, mazingira ambapo wana na mabinti zetu walioko ughaibuni watatuma fedha zao nyumbani. Kwa mfano masuala tunazungumzia dual citizenship, wakawa na uraia wa nchi mbili kwa mfano, mjadala mwingine. Yote hayo yatasaidia kuleta dola ndani ya soko la Tanzania.